Wanaume nao vile vile chanzo.
Karibu.
Mwingine unamkuta usiniharibie mwanangu, kumbe muongo, anataka kupata nafasi ya kutoka nje.
Ehe, nipo.
Upo, usiniharibie mwanangu. Wewe sasa unanivuta vuta, unang'ania, wakati mtu na mtoto mdogo unataka kuniharibia mwanangu. Kumbe naye anajijua kwamba ana nyumba yake ndogo tayari, anadumu, ana raha zake.
Ama ana raha zake, alikuwa anatafuta sababu.
Sasa anatafuta sababu, kwani kila kitu sina sababu?
Ni kweli.
Kwa hiyo mwanamume wengine wanatafuta sababu, na ukimkuta mwanamke wako ana sababu tangu zamani ambazo hazielewi, na wewe tena ndo hai umetafuta mchelea. Wapi umechelewa jamvini, kalamu imeshaliwa.
Karamu imeshaliwa. Ehe, Bi Maamisa, hapo nimependa hicho kipande kwa baadhi ya wanaume na wenyewe ndio chanzo kikubwa pia kwa wake zao ama kwa watu wao ambao wanaojifungua, alafu baadaye akamwambia nimeambiwa kwamba nikinani mtoto ataharibika.
Habari ndo hizo. Kikubwa sana wengine kwa wake zao.
Subiri subiri mpaka miezi 3. Lakini akumbuke na yule naye ni mwanamke, anakula anashiba.
Anashiba na tatizo kushiba.
Na darasa limemuingia hili la mchikicho. Ehe, na darasa limemuingia la mchikicho wa Pwani. Sasa hapo nataka useme na baadhi.
Ndio maana nikakwambia utundu jikoni, ukahaba chumbani.
Utundu jikoni chumbani. Unamaanisha nini utundu jikoni?
Utundu jikoni, mwanamume ale ashibe apate nguvu.
Safi kabisa, lete.
Na ukahaba ndani akisha kushiba ndio maneno huko, ngumi zinaanzia huko ndani.
Uko ndani, niache niache.
Si mchashiba, lazima mpigane.
Halo jamani, mimi naona raha sana mtazamaji. Lazima mpigane.
Mnaelewa? Lazima mpigane Bi Mariam.
Sio mwanaume ukaenda kumlisha chips mayai.
Sasa akaenda kula chipsi mayai, ukirudi ndani tena na yeye tena